Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nipo hapa nia, target na lengo ndo kuongea na wanasimba duniani kote, Afrika, Tanzania yetu, ulimwenguni kote. Nini kilichotuleta hapa wanasimba? Kwanza nawapongeza sana baadhi ya viongozi wa matawi walioandaa hili jambo. Hili jambo mimi nilikuwa nalitafuta muda mrefu sana, tutalianza lini hili jambo? Kwa kweli nakupongezeni sana kaka Salum Shabani hapo pamoja na Kawea. Jambo zuri, jambo la heri. Nia na madhumuni kilichotuleta hapa hasa kwa wanasimba wenzetu wote. Katika miaka yote niliona timu yangu ya Simba Sports. Kwanza nawapongeza viongozi wangu pamoja na mwekezaji wetu. Wamefanya usajili mkubwa mno. Pamoja na kufanya usajili mkubwa mno, target na nia na madhumuni yetu kwenye mashindano ya kimataifa tufanye vizuri, hata ligi ya ndani vile vile tufanye vizuri. Lakini hapa mpaka tulipofika sasa hivi tumeshake kidogo, yani kama tumeyumba kidogo. So sana tumeyumba kidogo. Pamoja na usajili umefanyika usajili mkubwa, kitu ambacho mimi kinachonishangaza mpaka sasa hivi, golikipa wetu namba 1 mpaka sasa hivi kashakuwa tayari injured. Na ndio kipa bora katika ligi yetu ya Tanzania bara kuliko kipa wa aina yoyote. Nikiangalia tuna namba 4 yetu, namba 4 na namba 5 tayari wawili tayari washakuwa kwenye injury mpaka sasa hivi. Kwa hiyo haya mazingira ya injury yashaanza kunipa tayari mashaka. Na ndio maana nimewashukuru sana viongozi wangu kwa kusema kwamba tuiombee dua timu yetu kuanzia tarehe 15, mwenye kufunga, mwenye kufanya nini, lakini hitimisho rasmi ni tarehe 22 Desemba. Wakati kwetu sisi ndo tunaelekea kwenye Christmas. Yaani tunataka mpaka tukienda Christmas tushamaliza, yani ile ubaya ubwela wenyewe tayari ushafanyika. Kwa hiyo rai yangu mimi, kama kuna mwana Simba anaye tutakia sisi babaya kwenye timu yetu, nachoomba wana Simba sisi ambao tunaitakia mema timu yetu tuongeze dua ile kisawa sawa. Tena wewe umesema tarehe 15, viongozi wangu umesema tarehe 15 tuianze, lakini mimi nimeanza tangu juzi. Nipo target ni kuiombea timu yangu. Mwekezaji wetu amejitahidi, ameleta wachezaji wenye quality hali ya juu. Imefika hatua sasa hivi timu yangu kuna wakati inakata upepo, haeleweki hadi upepo unakatwa vipi. Kipindi kichache tushabadilisha tena makocha, yani kipindi kifupi mno. Leo unasema kocha huyu hafai, huyu hafai, mpaka imefika hatua hadi kwenye kupanga timu. Sasa sijui yani na dua katika wabaya wetu nao wamekwenda hadi kwenye kupanga kikosi, mtu ajue apange timu hii, apange timu hii. Kwa unachoomba wana Simba zangu, chereko chereko na mwenye ngoma, ngoma hii yetu sisi wana Simba, tuache masiala, tufanye dua ile yenyewe ile inayotakiwa. Juzi kati nilimsikia mzee wetu wa Ubaya Ubwela akasema tutachinja ngamia. Mi uwezo sina. Uwezo sina, lakini mimi ningekuwa na uwezo ningechinja hata ngamia watatu kwa jinsi ya mahaba na mapenzi ya dhati na timu yangu ya Simba Sports. Wana Simba tunaumia sana, hasa mwenendo wa timu yetu unapokuwa haieleweki, ni mambo ya yani haiwezekaniki. Kwanza kwa mara ya kwanza mimi nimeona timu yangu mpaka sasa hivi kuanzia kwenye ligi na kwenye mashindano ya kimataifa. Nimepiga hesabu zile clear goli za wazi. Yaani unajua hili tayari goli, yani tayari ushanyanyuka kwa ajili ya kushangilia ngoma, unakuta male shakula nondo, aiza mwamba wa juu, mwamba wa chini. Sisi Simba Sports ndio timu ya kwanza tunaongoza kwa kukosa magoli mengi. Na haya magoli kwa akili haraka haraka hatukosi bure. Hatukosi bure, lazima hapa pana kitu, haiwezekaniki. Ujue dalili za malaria zinaanza kujionyesha mapema. Ile mechi unaona sisi tunakosa magoli mengi sana, ngoma hiyo inatupalia. Tumeenda mpaka kwenye mashindano, tunaingia hadi kwenye makundi pale pale Lupaso, ule uwanja tulikuwa tunasema sisi slogan yetu Lupaso hatoki mtu. Lakini sasa hivi Lupaso imekuwa kwetu sisi taabu mpaka kupata matokeo. Tuna mechi za kwenda kama tatu zimekuwa sio rafiki kwetu. Kwa hiyo nachoomba wana Simba wenzangu, dua zetu na sala zetu ziwe zenyewe za ukweli kweli kweli, tuache masiara. Tunaumia wengi, tunateseka wengi. Kama kuna mtu yoyote atakuwa anaendelea kwenye mabaya yake, itakula kwake. Mimi nadili tuna Zaburi 35, sina mambo mengi. Bwana, utete nao na uteta nami, upigane nao na upigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, Waibishwe, wafedheheshwe, wanaotuzulia mabaya badala ya mema, njia yao iwe ya giza na utelezi, huku malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Hiyo ndo sala yangu mimi, yani ile yenyewe. Ubaya ubwela utawashukia wale wote wanaoitakia mabaya timu yetu ya Simba Sports. Haiwezekani sasa hivi mtu anakaa tu anaamua kule na kachelo wangu analetea habari, sio analeta huyo anayopeleka habari, anayeletewa habari ya mkute. Ubaya ubwela uko pale pale. Sina mambo mengi kivile, nachoomba wana Simba wenzangu. Ala ala, cheleko cheleko na mwenye ngoma. Ngoma yetu sisi wana Simba, sisi ndio tunaoumia, tunaumia kwelikweli, akuliki, akupikiki, akuvaliki, wala mambo mengine yale yafanyike kabisa. Nachoomba wana Simba wenzangu, dua jamani, chonde chonde, dua dua dua. Sina mambo mengi kivile, mambo mengine yaendelee tu wana Simba. Asanteni sana viongozi wangu.
Matawi. Kwanza niwaambie wanasimba, tupo katika kipindi kigumu, kipindi ambacho kinatakiwa wote tujue shida yetu kitu gani. Simba sasa hivi shida yetu, tumepoteza uwezo wa kupata matokeo. Kwa kama tumepoteza uwezo wa kupata matokeo, tunatakiwa tujue huo ndio ugonjwa ambao tuko nao. Lakini kwa mifumo ambayo tuko nayo, tuwaase wanachama ambao wanapita kwenye mitandao, wanahisi kuna uwezekano wote wa kwenda kusema kiongozi atoke, kiongozi afanyeje. Kwa kipindi hiki hilo haliwezekani. Kwa hiyo kama haliwezekani, tunachotakiwa sasa hivi kila mtu apei pate nafasi yake. Viongozi wanajua kama ndani yetu kuna watu wanatuhujumu, lakini wana nafasi zao, wao ndio wanayo nafasi hata ya kuwaweka pembeni. Sisi wanasimba, wanachama na mashabiki tunajua kama Simba kuna wanasimba wenzetu wanatuhujumu, au kina nani wanaongea ongea huko, sijui wana mamluki ndani yetu nini, hayo maneno yao ili kuendelea kutudumaza akili zetu, tuone kama tunahujumiwa na upande wa pili, lakini ukweli sisi upande wa pili uwezo wa kutuhujumu hawana, sisi wenyewe tukiwa kitu kimoja. Kwa sababu tunajua kwa kupoteza umoja tunasababisha matokeo tusipate, ndio maana wanachama leo tumeamua tukutane, tuwaambie wenzetu tukutane, tufanye dua, tukutane tumuombe Mungu na tutie nia kuwa kila yule ambaye anaitakia mabaya klabu yetu, Mwenyezi Mungu mabaya hayo amrudishie yeye mwenyewe. Sisi tunachotaka, tunaamini katika mpira kufungwa kupo, lakini kuna kufungwa na kujifungisha. Simba tunajifungisha na wapo wenzetu wanayetufungisha tunawajua. Juzi tulisema itakwenda viongozi wasipochukua hatua mpaka tukimaliza dua tutawataja. Tutasema fulani na fulani mnatufungisha na kwa maslahi yenu binafsi, lakini kwa kipindi hiki yuko bado hatujafika. Tumekubaliana wana Simba tuhimizane hiyo tarehe ambayo mwenyekiti hapa wa tawi la Mpira Pesa ameitangaza, tarehe 22 tukutane kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu, kufanya dua ili kuhakikisha tunarudi kwenye umoja wetu. Kila jambo linapoendelea kuwashinda, mkabidhini Mwenyezi Mungu, yeye ndo anayetumiliki sisi na vile vyote ambavyo tunavitaka. Kwa ajili ya hilo, wito kwa wanasimba mliokuwa mkoani huko, hakikisheni matawi ya mikoani siku ya tarehe 22 mnakutana kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu kuturudisha kwenye nguvu moja ili kwenda kuipambania timu yetu. Mengine mengi yatakuja baada ya dua, lakini tunachotaka kuambia wanasimba, kipindi hiki tunatakiwa tuwe watulivu, tusiamaki kwa kukosa matokeo. Tushapita vipindi vigumu kuliko hivi. Tukiamaki maana yake tutashindwa kujitengeneza. Tutulie, tujitengeneze, na uhakika kwa hapa tulipo, tukishikamana tunaenda kuchukua ubingwa na robo ya klabu bingwa tunakwenda kubwa. Twendeni tukashikamane, tumuombe Mungu, tukafanye yale mambo ambayo Simba tunayafanyaga ili tupate matokeo. Asanteni kwa kunisikiliza.